Ni kweli taifa hili limepigana na janga la korona kwa upeo mkubwa sana, na tumeona mpaka nchi yetu ikafungwa mara kadhaa, sio mara ya kwanza. Ni umuhimu wa kila mtu kwa shauri. Kuna ule usemo ule ama msemo ambaye yule waziri wa masuala ya matibabu alisema ya kwamba ukichezea huu ugonjwa utakuja kukumaliza, na ni kweli Mutahi Kagwe, na kweli huu ugonjwa umemaliza watu wengi.
Unaashiria Mutahi Kagwe.
Kitambo watu walikuwa wanauliza, je, mumemuona bwana korona akipita ama ni nani kwenu ambaye ashawahi kushikwa ama kugandamishwa na korona? Lakini naye hawakuwa wanajua ya kwamba korona itafika, walikuwa wanaichukulia mzaa. Sasa leo hii Wakenya wengi wameona watu ama wameshuhudia watu wakiwa wamegonjeka na wengine wakafa. Tumepoteza maisha ya binadamu. Leo hii Bwana Kipnusu, nikikuuliza wewe, unajua mtu ambaye amekufa kabisa katika maswala hii mambo ya COVID, utasema kweli unajua ni jirani, unajua saa zingine ni shangazi, ama unajua saa zingine ni mtu fulani. Sisi tumeona na huu ugonjwa upo na Kenya inapigana, na unajua Kenya iko mstari wa mbele, na ndio hata imefunza wenzetu mandugu zetu wa Tanzania kufanya hiyo mambo. Walipokuja hapa, unakumbuka ya kwamba yule rais Samia Suluhu alipokuja hapa alitii maswala sheria za Kenya ya kuvalia kisi.
Samia Suluhu. Samia Suluhu.
Samia Suluhu alipokuja hapa alitii maswala sheria za Kenya ya kuvalia kitamvua ama kwa jina lingine linaitwa barakoa. Alafu akaenda pale kwao akafanya nini? Akabuni ile desturi na kamati na jopo la kuangazia haya maswala.
Na jopo.
Na Kenya imepiga hatua kubwa na katika kufunga pengo fulani fulani inatuzuia maambukizi zaidi, na ni lazima kila mtu awe ni mwenye kuzingatia sheria za idara ya matibabu.
Naam.